Nataka kusikia kutoka kwenu. Je, mnampenda Umu? Umu amekuja kututembelea kule Murang'a na ni mama mzuri, ni mama tunapenda. Mimi nitaanza kuongea kutoka mahali Rebecca amemalizia. Akasema sisi watu wa Mount Kenya tuende tujipange, tulete deputy president ambaye ataangalia maslahi ya kila Mkenya, lakini si mwenye ataangalia maslahi ya Mount Kenya peke yake. Nataka kukuambia huyo deputy president haangalii maslahi ya watu wa Mount Kenya, anaangalia maslahi yake peke yake. Hata sisi haangalii yetu. So hiyo jibu umepata papa hapa, haangalii yetu, anaangalia yake peke yake. Mimi nimekuja hapa na ndege, nikapita huko Wajir, nikakuja mpaka hapa Mandela, na ninataka kusema tunataka viongozi wanaangalia viongozi wote hapa Kenya. None of us chose their parentage. Hakuna mtu alichagua mahali atazaliwa. Hakuna mtu alichagua jamii yake. Hakuna mtu alichagua mama yake. Mungu ndiye alifanya hiyo maneno ya uchaguzi. Na mimi nimeangalia hapa nikasema, kama kuna ujumbe nitaambia rais wetu, we need to look at the issues of the people of Northern Kenya. Mimi nikiangalia hivi, ni kweli maneno ya maendeleo mko nyuma. Kama nyinyi ni wa Kenya, na nimeona wasichana wa shule wameiba hapa vizuri sana, tegemeo yao ni jamii, tegemeo yao ni rais wa Kenya. Tegemeo ya hao watoto, the future of those young girls who are singing here, they are looking at the president and the leadership of this country to make them realize their goals. So we will say that we need a Kenya that is serving everybody. Tunahitaji hata hii maneno, unajua zamani mimi nilikuwa napiga mdomo sana ninasema one man one vote one shilling. Lakini sasa mimi nataka kutangazia nikiwa hapa, tunahitaji a formula that will favor nyinyi watu wanakaa hapa ambao wanasema 1 kilometer 1 shilling, na wale watu ambao tumetoka huko mlima na tuko na population iko juu. Kuongea ukweli, I have even felt that I'm so privileged to be a woman rep for 7 constituencies in Murang'a. Nimekuwa nikipiga kelele ni mingi, lakini wakati mheshimiwa wenu ameniambia kutoka hapa kwenda the next ward is 150 kilometers, nikajua sisi tunafaa kuwa tu watu wamenyenyekea sana. Kusimama hapa hata hali ya anga, ukienda mahali kwingine hali ya anga it is favoring Kenyans than here. So ni mimi ninaomba waheshimiwa wa Moratha kutoka Kiambu, Jane kutoka Laikipia, Faith kutoka Nyandarua, mahali mnakuza viazi zinakuwa excess. Kama kuna message tunafaa kuhubiri ni umoja wa Kenya, na kama tunahitaji kuendeleza Kenya, we must consider all regions, all community. Lazima tuangalie kila kabila na lazima tuangalie tujenge Kenya bila kuangalia watu kwa msingi wa ukabila. Mimi nimesoma hapa na ninajua humanity knows no religion. Mimi kama Mkenya nitakuwa ninasimama mahali Kenya iko, nitakuwa ninalia na kina nyinyi na nyinyi. Hakuna mama Mkikuyu na mama wa Northeastern. Mashida yenu hata ni mingi kuliko yetu. Tutakuwa tunaombea, tutakuwa sauti zenu. Na sasa tunataka kusema mumejiongezea women reps. Women reps si huyu peke yake, hata mimi ni women rep wa hapa. Kama kuna kuongelelea, nitakuwa nasukuma ujumbe wenu. You need very many ambassadors if we have to unlock the potential of Northern Kenya. Mimi tumekuja hapa kuwezesha kina mama, tumeongozwa na Faith Gitau na tumetumwa na rais wa taifa ya jamii, rais wa Jamhuri ya Kenya. Je, mmesalimika? Je, mnaunga rais mkono? Na sisi tunakuja kuambia miaka ya rais ni 10 bila breaks. Mimi kama mama wa mama county wa Murang'a, sisi kama Wakikuyu tumekaribisha broad based government, kila Mkenya akuwe kwa serikali, aenjoy serikali na enjoy maendeleo. Mungu awabariki, aonekanie na endelee kuonekania kwa maisha yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.